Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Mgogoro wa kisiasa na wa kiuchumi lakini pia na wa kijamii kati ya taifa la Uturuki pamoja na Syria umedumu kwa muda mrefu sana sasa, nchi hizi zikionekana kuzidi kufanyana ndivyo sivyo, hasa kwa kile kinachoitwa mashambulizi, kushambuliana, taifa moja kulishambulia hili na jingine kuweza kulishambulia hili. Hivyo kwa takriban muda ambao sasa unaonekana si mwema sana kwa mataifa haya, bado inaonekana vita zao hazijaweza kukoma na bado inaonekana kuna shauku kubwa sana ya mataifa haya kuzidi kuendeleza vita ambayo kwao inazidi kuwafanya wawe na changamoto, hasa kuwatengenezea marafiki zao wanaoitwa Urusi pamoja na Irani. Hivyo kwa mchango mkubwa sana wa mataifa ya Urusi pamoja na Irani ambao unakuja kutengenezwa leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022, inaonekana sasa Rais Vladimir Putin ameingiwa na huruma kubwa sana ya kuweza kufika katika mji wa Tehran, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba anazungumza na rais wa Irani ili watengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba basi taifa la Uturuki linaacha mara moja mpango wake wa kutaka kufanya mashambulizi hasa katika taifa la Syria. Hivyo sasa kwa kile ambacho Rais Vladimir Putin yeye ameweza kukionyesha moja kwa moja pamoja na mwenzake wa huko Irani, inaonekana hawasapoti moja kwa moja kile ambacho rais wa huko nchini Uturuki anataka kuweza kukifanya, yaani anataka kufanya mashambulizi kaskazini mwa nchi ya Syria. DW ni chanzo cha taarifa hii. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.